Nini? Muda ni kitu gani? Muda ni kitu gani? Kwa sababu ndio njia ya binadamu. Hakuna binadamu anayeanza tu. Kila binadamu kuna wakati unamlazimu apitie ili awe hivyo alivyo. Nimesema hivyo ulivyo na namna unavyofanya ni matokeo ya muda. Ni matokeo ya muda. Kwa hiyo muda kikubwa zaidi, ukirudi nyuma, muda umetokana na nini? Muda umetokana na dunia kulizunguka jua. Dunia kulizunguka jua. Na tunapozungumzia muda ni utukufu wa jua, utukufu wa jua na utukufu wa dunia. Kila kitu alichokiumba Mungu kina asili yake, na asili ya kitu ndio utukufu wake. Kwa hiyo manake uwepo wa muda ni utukufu wa binadamu, kwa sababu kusudi aliloweka binadamu kwako, kusudi aliloweka binadamu kwako ili likamilike linahitaji muda. Bila muda lile kusudi haliwezi kukamilika, ule utukufu hauwezi kujidhihirisha. Kwa hiyo kwenye muda kuna utukufu na udhihirisho wa kusudi la Mungu. Kibaya zaidi, kila mtu hapa ukimwangalia, yeyote unayemwona, yani awe bilionea, awe ombaomba, Mungu ameweka kiasi cha muda sawasawa kwa wote. Ni sawasawa kwa wote kiasi cha muda. Iwe Marekani, iwe Afrika, iwe India, iwe Uarabuni, nchi zote muda ni sawasawa. Lakini ni kitu gani kinakuja kumtofautisha binadamu mmoja na mwingine? Kinachomtofautisha ni muda, ni namna ambavyo unatumia muda wako. Kabla sijaenda mbele sana, nataka kila mtu ajiulize ni kitu gani katika maisha yake kinampotezea muda.